Moja ya ujumbe ambao ameuandika Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ni baada tu ya mwanadada mlimbwende Zuhura kuposti moja ya video kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Dakika chache tu Diamond alikuja na kuandika ujumbe huu. Waliosoma Cuba walikuja wakaunganisha matukio haya mawili na kudai ya kwamba huenda kulikuwa na tatizo kati ya wawili hawa, yani Diamond Platnumz na Zuhura. Diamond yeye kupitia ukurasa wake huo wa Instagram alikuja na kuandika ujumbe huu hapa ambao tunaenda kunukuu. Alisema kwamba ukiwa tajiri, kila mwanamke atakuja kwako kwa ajili ya pesa na sio upendo wako wa kweli. Fanya kila kitu kwake, ila siku pata tatizo kidogo tu la kifedha na ushindwe au uchelewe kuzingatia mahitaji yake, ndipo utakapojua rangi ya kweli ya mwanamke. Tutafute hela ndugu zangu. Ujumbe wa Diamond Platnumz kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ni kwamba fanya mambo yote, fanya kila kitu kwa mwanamke, mpe mahitaji yake yote kwa wakati sahihi, ila siku moja tu utapokuja kukwama na kumcheleweshea mahitaji yake, ndipo utakuja kutambua rangi halisi ya mwanamke. Watu wamekuja na kuunganisha doti na kusema kwamba huenda Diamond Platnumz alimcheleweshea Zuhura pesa kununua Range, ndo maana mambo haya yanatokea. Lakini wadau mbalimbali wamekuja na kuzungumza kwenye komenti, wakiandika komenti zao nyingi sana. Kama huyu hapa akaja akasema ya kwamba kama unataka ujue rangi ya mwanamke ya kweli, fanya kitu kimoja, mdanganye umefukuzwa kazini na umekula hasara. Pesa ambazo ulikuwa unalipwa mshahara ndo umelipa deni lililofanya usimamishwe kazi. Ukae nyumbani kwako kwa siku 14 bila kufanya kitu chochote, bila kutoa pesa yoyote, utajua rangi halisi ya mke wako. Lakini huyu hapa akaja akaandika komenti yake akasema kwamba tatizo watu wakipata pesa ndo hupata muda wa kuwapa ushauri watu. Inatakiwa watu waambie nini walifanya kufikia maendeleo yao, ili na sisi tufanye, sio tutafute pesa kama vile kama zilipotea. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sawa kaka mkubwa, ngoja tuifanyie kazi hilo. Lakini huyu akaja akasema kwamba anajua leo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa tutafute pesa ya nini kama hawana mapenzi ya kweli? Duh. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tumeelewa kaka. Lakini huyu hapa akaja akasema true story. Lakini huyu akasema sure. Lakini huyu akasema ni kweli kabisa. Lakini huyu akaja akaandika komenti yake akasema kwamba tumeelewa sisi tuliosoma Cuba. Ujumbe huu ni maalum kwa nani jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Diamond siku moja moja huwa na akili jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ujumbe wa kweli na aliyezungumza ni mkweli jamani. Lakini yote kwa yote inabidi tutafute pesa tu kwa tuwe nazo. Lakini huyu hapa akasema kwamba gari ya Zuchu anayozurura nayo mtaani na mama yake ndio imesababisha yote haya jamani. Kaka mkubwa ameamua afunguke ukweli, katoa gari lakini roho bado inamuuma. Duh. Lakini huyu akaja akasema kwamba yote yatapita. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.